Sofia, samahani, mimi nimekuja hapa. Sikuwa nimekupa taarifa kama nakuja kwako, ila kuna jambo la kifamilia ndio lililonisababisha mimi kufika hapa kwako. Sofia, najua ni mtu wa watu, hauwezi ukanificha. Huwezi ukanificha kitu hata kimoja. Kuna mambo nahisi hayapo sawa upande wa mume wangu, na hilo jambo linatuhusu sisi na familia, na ndio maana nimeamua mimi kama mama nisimame niweze kufuatilia, nijue kulikoni, kuna vitu gani vinavyoendelea. Unajua mwanaume wakati mwingine anakuwa kama mtoto mdogo, usipomsimamia anaweza akaivuruga familia kabisa kiujumla. Nimesikia filigisu filigisu za hapa na pale Sofia, kuwa mambo yanayoendelea kule kazini kuhusu mume wangu sio mazuri, na ninasikia pia anaweza akaachishwa kazi muda wowote ule, maana mambo aliyoyafanya sio mazuri. Sasa sijajua hili jambo lina ukweli ndani yake au ndio maana nimeamua kuja kwako Sofia ili niweze kupata uhakika zaidi. Bila samahani Mama Chiku. Mama Chiku, we ni kama mzazi wangu, lakini pia we ni mwanamke mwenzangu. Na kuona upo sahihi kabisa kusimama we kama mama, kufuatilia mambo ya familia yanayoendelea. Mpaka sasa tunavyoongea, kuna mambo yanayoendelea kule ofisini. Kuna ukaguzi unaoendelea kule. Japo mimi ndo mwanzilishi. Kuna vitu nilikagua kule ofisini havikuwa vizuri, yani hata sikuvielewa. Na nikajaribu kumuuliza mzazi mwenzako Mzee Rabani, hakunipa ushirikiano wa kutosha. Nikaona nihamishie makao makuu ili waweze kunisaidia. Sababu yeye nilivyokuwa nikimuuliza, yani hanijibu kama inavyotakiwa. Nikaona basi nihamishie makao makuu ambapo ni kwa mume wangu Kazora. Kazora ameamua kumkabidhi Shumile, mfanyakazi wetu mwaminifu, ndio yuko anakagua ripoti za mume wako. Kwa hiyo kufikia jioni ripoti zitakuwa tayari. Tutafahamu vitu gani vinavyoendelea kule, lakini sitaki nikufiche. Mambo yanayoendelea kule ofisini sio mazuri. Yaani Mzee Rabani kafanya vitu tofauti kabisa na tulivyokuwa tunamdhania sisi. Na sijui kwa nini tukawa hivyo.
Yamekuwa hayo tena. Kwa hiyo kuna ukaguzi unaendelea. Shumile ndo anakagua mafaili yangu na taarifa zangu kwa ujumla. Ina maana naweza nikaachishwa kazi muda wote ule. Naweza nikapata tuhuma ya kesi. Au nimesikia vibaya jamani? Nimesikia Sofia akisema kwa kinywa chake uchunguzi unaendelea na Shumile ndiye aliyetumwa. Ina maana jioni ya leo uchunguzi utakamilika.
Jamani, mkombozi wangu Katunzi. Jamani, naiona dalili ya mimi kutoka hapa muda wote ule. Jembe langu, Katunzi, mfalme wangu. Hivi unajua mimi na wewe tunaendana kwa kila kitu. We ni mwanaume wa kipekee sana kwangu. Unanifaa kwa kila kitu Katunzi. Yaani Katunzi umenifurahisha mno. Yaani umefanya mambo makubwa sana mfalme wangu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Umekuwa mkombozi wangu Katunzi. Nashukuru sana jamani. Asante Katunzi. Yaani nashindwa hata nikushukuru vipi kwa kweli. Nashindwa hata nini cha kusema Katunzi. Lakini umefanya mambo makubwa sana. Kuna baadhi ya maneno nilikuwa nikiyasikia ukiyaongea na amekuja hapa ananitetemekea na kuambia. Yaani Katunzi huwezi amini. Natoka hapa muda si mrefu. Asante sana Katunzi. Asante.
Nimefanya yote haya kwa ajili ya kukusaidia. Hakuna malipo yote yale ninayoyapata mimi. Lakini niseme tu wazi kabisa, sifurahishwi na jambo hili hata kidogo. Nina uwezo mkubwa sana wa kuweza kubadilisha vitu. Nina uwezo mkubwa sana wa kuzungumza chochote kile mtu akaniamini. Ila niseme tu wazi kabisa, wewe Ana sio mtu mzuri. Nakumbuka niliwahi kupata kesi na tuhuma. Niliwahi kupata kesi ambayo wewe utakuwa ungeninusuru na kunitoa ndani. Ila uliniacha nikaozea ndani.
Nilitoka kwa msamaha wa rais. Haukutaka hata kuniona, haukutaka hata kunipa ushirikiano. Lakini wewe limekukuta la kukukuta. Umekuja unanikimbilia mbio mbio na kunitumia watu ili nije kukusaidia. Sijataka hata kukataa, nimekusaidia moja kwa moja. Na mpaka sasa jamaa atakupenda zaidi najua. Lakini wewe sio mtu mzuri. Una kinyongo sana na hauna huruma hata kidogo.
Katunzi, usiseme hivyo. Hayo yameshapita. Mimi mbona nakusamini tu.
Sio kweli Ana. Acha unafiki. Nakufahamu vizuri sana kuliko mtu yeyote yule. Naweza nikasema nakufahamu, lakini pia nakujua vizuri sana. Naifahamu nafsi yako na moyo wako ulivyo. Umeumbiwa tamaa. Ni kweli wote tuna tamaa na tuna pupa ya mali na pesa. Lakini mimi na utu ninao pia. Najitahidi kukusaidia pale unapohitaji msaada wangu. Lakini wewe unapohitaji msaada wako ndo kwanza unaanza kunikandia. Yaani kama kidonda ndo unazidi kusigina chumvi kabisa ili maumivu yawe makali. Nilikuwa ndani nikiwa na mawazo nitatokaje, ukaja ukanishushua, ukaanza kukumbatiana mbele yangu na yule askari mjinga. Niseme tu wazi, nyewe wanawake sio wa kuamini 100%. Japo sio wote, wapo waaminifu na wazuri. Lakini wewe jaribu kujitafakari sana. Mimi naondoka, lakini nakuachia homework. Najua utatoka na utapendwa sana. Ila jitafakari. Umechambua vizuri sana na umeiandika vizuri, kila kitu kinasomeka. Umejitahidi sana Nshomile, yaani umenirahisishia kiasi kwamba sina haja hata ya kuuliza kwamba hii hasara ilipatikana wapi, hili kosa lilitokea wapi. Nakiona kila kitu umekiandika hapa kwenye karatasi na umemention vizuri sana. Kazi nzuri sana ulioifanya, japo ni kazi yenye kuumiza, ni kazi yenye kuleta matumaini mabaya kwenye kazi. Najua kulikuwa kuna uchafu mwingi uliokuwa unaendelea, lakini uchafu wote mimi sikuubaini mapema kulingana na mwingiliano wa safari za hapa na pale. Lakini pia kilichoniponza ni kwa sababu ya kumwamini mtu, kwa sababu niliamini kwamba mzee Labani yupo na ni mtu mzima atafanya kazi hiyo vizuri. Nikaa najua kwamba hakuna kitakachoharibika, ila ni mambo ya kusikitisha sana, mtu unayemwamini anafanya vitu vya ovyo kiasi hiki. Nshomile, nashukuru kwa ripoti hii. Asante sana ndugu yangu.
Bosi Kazola, nimejaribu kuangalia sana na kumtafakari mzee Labani kwamba kwa nini uchafu kama huu unaendelea, kwa nini hasara kama hizi zinaendelea. Nikahisi kwamba inawezekana mzee Labani sio mkaguzi mzuri na mfuatiliaji wa hesabu. Nikahisi kwamba kuna wakati uwezo wake unakuwa pwaya, akienda kwa mhasibu kama yule mjanja mjanja. Mhasibu ni msomi, msomi wa mambo ya kifedha, kwa hiyo anampigia hesabu nyingi nyingi. Akimpigia hesabu nyingi nyingi, mzee Labani anachanganyikiwa, anaamua kukubaliana na kila kitu. Hawa wahasibu huwa ni watu wa kuangalia sana, na inabidi uwe nao makini sana, maana ni watu ambao wako very talented. Kwa hiyo ni simple sana kukuingiza mjini. Ukishangaa anakubebeshea hesabu ambayo hata uitambui. Nice kwa mzee Labani ni uzembe fulani tu, siwezekana hata sio yeye hajahusika kwenye wizi wa fedha, ila uzembe wa ukaguzi tu ndo unamsumbua.
Kweli kabisa.
Kitu kingine bosi, nilikuwa naomba kwamba kama itawezekana, naomba unipe ruhusa yako niweze kumfuatilia huyu mhasibu, niangalie mbinu mbalimbali za kisheria za kuweza kumbana. Nina wasiwasi sana, anaweza akatoroka muda wote ule, na hata kama ana mali anaweza akauza mali zake. Unajua, nilivyoangalia hasara aliyoingiza kwenye kampuni, inatakiwa ashikiliwe mali zake. Kama ana nyumba tuichukue, lakini pia kama ana gari tulichukue, maana hasara ni kubwa sana. Ukisema kwamba mwangalie hivi hivi, hata akienda jela akafungwa, hatupati faida yoyote ile. Nilikuwa naomba niruhusu kwa ridhaa yako nimfuatilie haraka sana, niende kituo cha polisi nikamweke chini ya ulinzi kwanza, asifanye mauzo wala manunuzi ya kitu chochote kile. Nakuomba mheshimiwa uniruhusu kwa hilo bosi, ni ombi langu lakini.
Unataka kuondoka, unataka uende zako, hauko tayari kuishi na mimi tena.
Lakini umesahau kwamba tumeishi kwa kipindi kirefu sana, tulikuwa tukipendana enzi zile na waumini wa kutosha, ninaaminiwa kanisani. Ulikuwa ukivaa vizuri, ukila vizuri, upendo mkubwa uliokuwa ukinionyesha, na uliniahidi vitu vingi sana. Na ukumbuke pia, sisi imani zetu za Kikristo haziruhusu kabisa kuvunja ndoa. Hatuwezi kuachana, sina mamlaka ya kukupa talaka. Hatukufunga ndoa kisheria, kiserikali, na wala ndoa yetu sio ya Kiislamu kwamba tutapeana talaka. Tulifunga pingu za maisha. Vipi unaanza kuniondokea saizi mapema? Vipi unanitamkia kwamba hunitaki tena? Unahitaji uondoke zako uende kwenu. Inakuwaje lakini mke wangu, uone kwamba hunitendei haki, haufuati maamrisho ya dini yanasemaje? Tafadhali, tafadhali.
Ni kweli nataka niondoke. Sitaki niwe mwongo wala mnafiki kwako. Kwa sasa sina mapenzi yoyote yale na wewe. Sikupendi, nakuchukia. Ninaondoka kwa sababu wewe haunijali mimi. Hivi mimi nitaanzaje kukupenda wewe? Haununulii losheni, haununulii nguo, sipati pesa ya matumizi, sibadilishi chakula. Ninakupendaje kwa mfano? Mwanamke ukiona anampenda mume wake, ujue mwanamke anatunzwa vizuri na mume wake. Anapewa losheni, pesa za matumizi, kwenye pochi pesa zinasoma, nguo anabadilisha, yani anafanyiwa vitu vingi. Hapo kutakuwa kuna mapenzi ya kweli. Lakini mimi sasa ni tofauti kabisa na wanawake wengine. Sasa mimi naanzaje kukupenda? Naanzaje kukupenda na kuuliza? Mwanamke ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo akikosa tu maziwa, atalia kilio kikali sana hadi majirani watasikia. Sasa leo mimi kila kitu nakikosa kwako. Hakuna kitu nachokipata kwa wakati. Wewe unafikiri mimi nitaanzaje kukupenda? Nitaanzaje kukupenda na kuuliza? Nakuchukia sana na ninaondoka kwa sababu hauna pesa na haujui kumtunza mwanamke. Lione lilivyo.
Lakini kumbuka, nikukumbushe tu kwamba wewe ndo chanzo cha mambo mengi sana kuvurugika upande wangu. Niliwatenga wanangu, nilimtenga mke wangu hadi akafariki, moto ukampata kwa ajili yako. Ulinipa mapenzi ambayo nilisahau kabisa familia yangu, nikatelekeza kabisa wanangu, kiasi kwamba ndio maana hata leo imekuwa ngumu mimi kuchukua mahali, kwa sababu ni watoto ambao sikuwalea, sikukaa nao. Ulinipumbaza kwa mapenzi moto moto, ulifanya ndugu zangu wakanichukia, uliugawa ukoo wangu. Yani leo unaamua kunikimbia, uniache mwenyewe, hali ya kuwa wewe ndo chanzo cha kuvuruga mipango yangu na connection zangu na ndugu zangu. Lakini hii si sawa. Jaribu fikirie, fikiria sana, nifikirie na mimi pia. Mimi ni mtu na upendo wa dhati kwako, lakini unakosea ukishawishika, unakuwa kama mabinti wa kisasa.
Sina ujinga huo wa kumpenda mwanaume asiyekuwa na pesa mimi. Tafuta pesa. Siku ukizipata, niambie nitarudi. Na ukizikosa, jua imeisha hiyo. Tutakuwa tumeishia hapo. Nikwambie tu, siwezi kuishi na mwanaume asiyekuwa na pesa mimi. Na ukiona umekosa pesa, sitaki nione hiyo sura yako wala kunipigia simu. Imeisha hiyo baba. Karibu mdogo wangu. Vipi, kuna mtu unamtafuta? Maana sura yako ni kama ngeni kwangu. Au labda mimi kumbukumbu zangu haziko vizuri. Niambie, labda kuna mtu unamtafuta. Au unaweza ukajitambulisha kwangu wewe ni nani? Nikijitambulisha nitakuumiza bure tu. Labda ni bora ungeniambia tu nilivyokuuliza kwamba mume wako yupo, na kama yupo naomba uniitie kama yumo humo ndani, maana mimi nimemtafuta siku nzima, kwenye simu nimempigia hapatikani. Yaani kutwa nzima nimempigia simu hapatikani. Au kama hayupo, naomba unipatie namba. Huenda labda una namba tofauti na nilionayo mimi. Maana nimemtafuta sana hapatikani. Mimi na shida na mume wako na wala sio wewe. Na shida naye sana mimi. Naomba unisaidie kama una namba nyingine tofauti na nilionayo mimi. Unamaanisha nini? Nakuuliza unamaanisha nini? Au una biashara gani na mume wangu? Kwani wewe ni ndugu yake?
Mimi ni mke mwenzio, siku ya tatu mume wako hajaonekana nyumbani kwangu. Wewe unadhani mimi naishije? Nina shida na mume wako, anipatie pesa za matumizi. Wewe unafikiri mimi na biashara gani hapa mjini tofauti na kumtegemea yeye? Namtegemea yeye kwa kila kitu.
Mwanangu, hivi uko sawasawa kweli? Mjomba wangu, uko sawasawa kweli? Umeamua kufanya maamuzi ya kipuuzi kama haya? Mimi nilijua kwamba nafasi yako sasa ya kuchukua pesa zako, maana umempata mtu ambaye yuko tayari kurudisha gharama zako. Unaweza kufanya vitu vya kipuuzi kiasi hiki? Unakaa mezani unaongea naye, mnaongea nini? Ilikuwa ni kitendo cha kumwambia tu akupe pesa basi. Leo unaamua kukubali kwamba ubaki na mwanamke aende zake asikupe pesa. Umelishwa nini mwanangu? Anko, mjomba. Mjomba, najua kwamba ni jambo ambalo litakuumiza sana, lakini hebu fikiria upande wa pili. Vipi ingekuwa wewe? Amekuja mtu pale nyumbani kwako, anataka mchukue shangazi ambaye ni mke wako, akuachie fedha, uko tayari kweli? Utakuwa tayari kumwachia shangazi yangu ili uchukue fedha? Najua unaweza ukasema hauko tayari, ila kwangu uko tayari kusema kwamba mimi nimwachie mwanamke nayempenda ili nichukue fedha. Mjomba, unapotaka kumwambia mtu jambo, fikiria upande wako likoje. Au kama wanavyosema Waswahili kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu chungu. Unanigeuza mimi kwamba mimi ni nguruwe, siumii, sina hisia zozote zile. Lakini mjomba, nikwambie tu, huyo ndo mwanamke nimpenda mimi. Siko tayari kuchukua fedha na nikamwacha akaenda zake. Ni mwanamke ambaye yuko kwenye moyo wangu. Ni ngumu sana hata kama ingekuwa upande wako. Ni kweli jamii naona mimi ni mpuuzi, lakini najua nini namaanisha. Wewe mtoto umelogwa sio bure. Umelogwa wewe, umelogwa jamani. Jamani, unarudisha kweli? Unamrudisha huyo karakana ndani? Unataka umuoe wewe mke wako akuangamize, akuue, unarudisha chui ndani? Mwanangu Zakayo, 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 tafadhali. Mjomba, mjomba, nimekuita tena mjomba. Sijarogwa kwa lolote lile, ni mapenzi tu. Kama ulivyompenda shangazi ukawa naye mpaka leo uko naye, mna miaka mingi mko pamoja, ndivyo nampenda Ana na mimi. Ifikia hatua nyie kama wazazi mheshimu maamuzi yangu. Siko tayari kumwacha, labda yeye ndo aniache mimi. Ninampenda sana. Tangu siku ya kwanza tu nilivyomuona, nilijua kabisa kwamba nimemuona mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo mjomba, yote tunayoongea ni propaganda tu. Ninampenda sana na siwezi kumwacha, na niko tayari kwa lolote lile. Na hata kama utasema kwamba nisiwe ndugu yako, niko tayari kutokuwa ndugu yako, lakini niishi na Ana. Najua kiasi gani ninavyompenda, najua kiasi gani ni wa muhimu kwangu. Najua wewe huwezi ukaona, ila mimi naona na nampenda sana, siwezi kumwacha. Tafadhali yanko, naomba heshima maamuzi yangu. Ninampenda sana kuliko chochote, nimerudia tena. Alex. James. Nimekusubiria sana ujue. Yaani nimefika nikaanza kujiuliza nitakupata wapi. Alafu mbaya zaidi simu yangu pia kwa imesha salio kabisa. Ndo nashangaa na kuona hapa. Unajua nimekutafuta sana, nilihitaji tukae tuzungumze vizuri kuhusu swala la Amina. Lakini bahati mbaya sikukuona kabisa. Nadhani ni muda mwafaka sasa. Okay, twende nje. Twende kwanza nje, tutoke nje tukazungumze. Simu yako imeishiwa salio? Alex. Hivi inawezekanaje simu yako ikaishiwa salio? Unataka kuniambia kwamba Alex lini umeondolewa kwenye mfumo wa kuwa unawekewa kifurushi cha mwaka mzima? Maana najua kituo unachofanyia kazi waziri alitenga bajeti yenyewe watumishi wa ngazi za juu mnapata salio la mwaka mzima, tena kupiga mitandao yote. Vipi unasema salio lako limekata au hauko sawa?
Habari yako Jessica? Samahani, sihitaji kujitambulisha mimi kwako ni nani. Na wala ukiupata ujumbe huu usinipigie simu. Wewe fanya uchunguzi wako binafsi, utagundua ninachokuambia ni cha kweli. Najua mume wako alikuwaga anaenda Kenya kikazi, lakini kuna kitu hajakwambia. Mume wako ana mwanamke Kenya, ameshaoa na ni familia ya muda mrefu, na ana mpango wa kuhamia kabisa Kenya. Najua mume wako hili jambo hajakwambia.
Sisi tunalifahamu vizuri hili jambo, na ndiyo maana nimeamua kukwambia Jessica. Pole sana. Ehe, Balazuri, unasemaje? Sura yako iko kisharishari tu. Basi unajifanya mnyonge, mstaarabu ni wewe tu. Niambie kilichokuleta nyumbani kwangu.
Zainabu. Zainabu, mimi nimekuja hapa sio kwa ubaya, lakini ni kwa wema tu. Unajua Zainabu, mimi na wewe wote ni Waislamu, tena ni ndugu kabisa, na inabidi uamini kwamba Islam ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kuendelea kuwa na ugomvi na wewe Zainabu. Nilitaka nikuulize tu kwamba ina maana Zainabu, mimi nilishakulaga cha kwako au labda nishakukosega kitu gani hadi unichukie kiasi hicho? Unanichukia kwa sababu gani Zainabu? Mimi mbona ni mtu mwema tu kwako. Mimi Zainabu, leo nataka tu niambie ukweli kwamba kitu kinachokufanya unichukie na usinipende, usitaki kuniona hapa nyumbani kwenu ni kitu gani? Zainabu, mimi ni mtu ambaye nakufahamu muda mrefu sana Zainabu. Niseme tunafahamiana. Ni kitu gani kinachokufanya unichukie kiasi hiki Zainabu?
Kuna kitu ulicholenga, ni bora ungeenda moja kwa moja kwenye hilo lengo lako ulilolilenga. Sio kuanza kuleta mara chuki, mara sina kuchukia. Nikuchukie wewe ushakula nini cha kwangu? Unajua we Juma, toka umeishiwa pesa umeshakuwa kama Balazuri. Yaani umeshakuwa mtu tofauti kabisa. Yaani unafiki ni wewe, na mimi sitaki kabisa kuwa karibu na mtu mnafiki. Namuogopa sana mtu mnafiki. Juma wewe ni mchonganishi, Juma una hiana, Juma una wivu. Yaani sifa zote mbaya ni za kwako toka tulivyoishiwa pesa. Hutaki kuona wenzako wana maendeleo, ni wewe. Ulikuwa na mwanamke mzuri, lakini ukaamua kumtupilia mbali. Yaani wewe Juma, hata kama mtu akikubeba kwenye mbeleko wa chuma, utatamani uchukue msumari uchome chome ili tu uanguke chini useme hujabebwa. Huna shukrani hata kidogo wewe. Unafikiria mimi sikujui? Nakujua vizuri sana.